Okay. Basi tunasonga mbele katika episodi ya 6 na tunafungua kurasa. Nikukaribishe rafiki yangu wa dhati, kipenzi nayekupenda. Katika episodi ya 6 ya ARYAN.
खाना पड़ेगा।
Okay.
पड़ेगा।
Basi baada ya ARYAN kuyaimbia na kucheza akiwafurahisha ile mijitu mikubwa inokula watu, hapo walimshangaa kweli kweli. Lakini baada ya kumshangaa walionyeshwa kuvutiwa na kitu ambacho ARYAN alikitenda, kwa kuwa hawakuwahi kuona mwanadamu kama huyu.
अरे वाह, संगीत है,
Alewa, sema huyu kajitu kadogo kanaimba vizuri kweli kweli.
से अच्छे हैं, बहुत खूब।
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया।
Haya vizuri.
Kumbha का
Anasema sasa, lakini nataka muweze kunisaidia.
कौन सा कुंभा?
Nini tukusaidie?
पिला देगा।
Umeshakuwa kajitu ketu hapo, unatuimbia mziki unacheza.
बोलो के मरवा।
Sasa unataka tumsaidie kitu gani?
बंद करो।
Hapana. Sasa lijitu limoja likubwa wanasema lazima tumtafune, lakini kulikuwa na mtoto wao mdogo anasema hapana, tumsaidie.
बता दो ना।
बता दो।
Mama akasema ndio, mtoto wangu amesema tumsaidie.
मैं बता।
Haya, kwa kuwa mtoto wangu amesema tukusaidie, tutakuonyesha njia. Cheki wanavyomkamata lo. Hey! Kajitu kadogo kalamba chumvi. Akamleta hapo chini.
अब तुम यहाँ
Anasema hii barabara nyoosha kuelekea mbele huko.
के बाद
Uko mbele utakutana na sura tatu za miujiza. Maswali utakayokuuliza ukijibu basi utaona njia nyingine. Kwa hiyo mtihani juu ya mtihani.
सीधे जाते जाते right से left.
Akawa anatembea na kumbuka mafundisho ya wale watu wa ajabu wanaokula nyama za watu pale. Walikwisha muelekeza jinsi ya kwenda huko mbele ko. Bwana mdogo anazidi kutambaa mbele mara karibu karibu. Majitu akamkaribisha. Wewe ni nani na unatokea wapi?
Zumba.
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 Zumba. Ona? Hayo ndo maneno yao, yani saini yao. Kwa hiyo ukija ukikwambia Zumba, wanajua jinsi gani ambavyo utakavyoweza kujibu. Ukikosea tu umeisha.
कि तुम लाया 1 2 3 4।
Basi wewe ni mtu kutokea wapi?
मैं बकरा नहीं हूँ, इंसान हूँ।
Anasema mimi sio bakara, mimi ni mwanadamu. Wakacheka alipojitambulisha kwamba yeye ni mwanadamu.
मैं हूँ तुम्बा।
Anasema huku hajawahi kufika mwanadamu.
ये हमारा
Na kama kweli wewe ni mwanadamu, tutakuuliza maswali na utakapoweza kufaulu basi ndipo utakapoiona njia ya kuingia huko Zumba.
के महल
Unataka kwenda Zumba, basi lazima ujibu maswali yetu tutakaweza kukuuliza, upate nafasi ya kwenda huko Zumba.
से है, लेकिन ये मुंह खोलता ही नहीं।
Anasema hakunaga mwanadamu aliweza kufika hapa. Chagua sura iliyopo kamili, yani chagua mlango kati yetu sisi, mdomo mmoja ni mlango. Kwa hiyo chagua hapa kati ya midomo hii mitatu, upi ndio mlango?
उसके लिए
Sasa mtajuaje? Sura zao za ajabu ziko hapo tatu, mtajuaje mdomo wao?
Idea.
Mepata wazo.
इसको एक जोक सुनाता हूँ।
Siku zote
एक चींटी ने हाथी से कहा,
unapokuwa unacheza mchezo wa kuchiti lazima tu kutakuwa kuna jibu sahihi.
क्यों?
Akamcheka bado hajapatia.
सुल्तान ने बोला कि डंडा के थोड़े बाप दा है।
Sasa mnataka kuweza kuona jinsi gani kwamba anapata mlango ulio sahihi?
Boyfriend ने गर्लफ्रेंड को,
Basi takwenda kupata mlango sahihi. Sasa alikuwa akijigonga gonga tu. Wanacheka, wanamchanganya kichwa. Anajitahidi kusema vitu tofauti tofauti.
अबे इसको तो हसीन।
Maskini Mungu, tutapataje mlango?
हमसे ज्यादा
Wanasema unavyozidi kuchelewa
जोक सुना।
basi ndipo unapozidi kupoteza wakati wa kwenda huko Zumba. Huko Zumba.
तो ठीक है, सुन।
Haya. Mlango huo katikati.
एक लड़का था,
Hiyo sura katikati ndio mlango wenyewe.
वो बच्चा था।
Aliona tu pote mbali, bora alopoke tu aseme mlango katikati ndio njia yenyewe.
Kumbha से मिलने वो आया।
Na huko ndiko Zumba.
क्यों आया है?
Hapa sitotoka. Mfanye chochote, mniue au mtende chochote, lakini huo mlango ni huo mdomo katikati. Wakashangaa. Na Pia zile sura zikacheka.
Kumba को हराने।
Basi umepata njia ya Zumba. Hakika umepata njia ya Zumba. Njoo ingie mdomoni kwangu. Hii ndo njia ya Zumba. Oho, Ariani aliruka na kuzama kwenye ule mdomo wa katikati mzee. Hakujali. Zama kwenye mdomo wa katikati ule Dubwanyanga.
Guys, अपनी energy waste मत।
Tarudi katika radio station ambako bwana mdogo aliapply kazi yake hapa. Kulikuwa na binti ambaye anaitwa Priya, lakini mwingine anaitwa Ashu.
सबका भला चाहती हूँ। चाहे कुछ भी हो जाए, प्लीज अपने घर से मत निकलिए और नेक्स्ट गाने का आनंद लीजिए।
Hili jambo
I don't get it. अगर सिचुएशन इतनी सीरियस
amejitahidi kutangaza kweli kweli kuhusishwa na habari za kipindi chake, lakini binti alimwambia kuna jambo dogo ambalo haliko sawa sawa.
करें। Thank you.
Umefanya vizuri, lakini kuna mambo madogo unatakiwa kuweza kuyaweka sawa. Asante sana.
वो एक्चुअली मैं पूछना चाहती थी कि आप आर्यन को कैसे जानती? आर्यन के चाचू ने मिलवाया था। एक second, sorry.
Ghafla pale pale simu yake inaingia. Aliambiwa kwamba shangazi yake Ariani anakuhitaji. Shangazi wa Ariani
क्या आर्यन radio station पे
amepiga simu, anauliza kwa mara ya pili, vipi kuhusu mtoto wangu Ariani, yuko hapo radio station?
आया?
Pigia simu, anamjua binti rafiki yake.
Aunty आप
Anasema shangazi, kiukweli ni bado Ariani hayuko hapa, lakini siwezi kusema kwamba hataweza kufika, labda tuchukue muda kidogo, anaweza karudi hapa.
याद आ गया। Thank you.
Asante. Radio station ambapo Ariani anafanyia kazi, binti rafiki yake na Ariani. Lakini kumbe uko Zumba ndipo lile Dubwanyanga fukunyuku la miujiza limelala pale. Ariani akaingia huko, mtoto mdogo maskini, bonge la meza kama gorofa, yaani hiyo ni meza pekee. Bwana mdogo anakuja huko Zumba. Che. Cha ajabu anapotazama anaona jitu la miujiza kubwa limelala linaunguruma hilo. Muona mjomba. Mjomba wake. Mjomba. Lina unguruma. Atamuhitaji mjomba.
चाचू।
Mjomba. Dubwanyanga limeshindwa kumkamata Arjuni kwa sababu amejitengezea fensi yake ya miujiza. Bwana mdogo anamuita mjomba. Mjomba amejitengezea fensi ya miujiza. Alafu ukitazama meza ya huyo fukunyuku ni kubwa kweli. Ikabidi bwana mdogo sasa aparamie sasa. Oho. Ya.
चाचू।
Mjomba. Mjomba anageuka na shangaa. Arian. Oho. Basi alitoa ule wigo wa miujiza, alimkumbatia Eriani. Eriani pia alimkumbatia mjomba wake.
चाचू आप सेफ हैं।
Hasa mjomba,
आपने मुझे
yani sikutaka kabisa uweze kupotea. Nilishagundua kwamba kuna tatizo mjomba wangu. Mjomba anashukuru anapomwona Eriani amekuja, anasema umewezaje wewe?
मुझे
Hakika kwamba wewe ndio mtoto wangu pekee.
लगा
Wewe ni mtoto wa dada yangu ambaye aliweza kuniachia mwenye mawazo makubwa. Anatazama hivi, sasa tuondoke.
चलिए यहाँ से।
नहीं आर्यन, मैं तुम्हारे साथ नहीं,
Anasema nashukuru sana Eliani.
मेरी सारी शक्तियां।
Sikufikiri kama ungeliweza kutenda hivi. Ghafla shetani likaamka. Mama yangu. Anawasikia wanapanga mipango ya kuondoka, akaanza kucheka. Oho.
Akasema nimesema kwamba utajifungulia tu.
ये रक्षक है।
Alafu nipatie ile Rakshas. Lete ile Rakshas. Lete, lete. Mjomba akatoa begi yake akampatia Eriani, akamwambia humu ndani kuna Rakshas. Kimbia nayo. Kimbia. Hapana, siwezi kuondoka mjomba, nikuache. Ambia hapana. Kimbia Eriani.
चलो मेरे नहीं जाओ, चलो।
Tena mjomba. Ikabidi Eriani amthibitishie mjomba wake kwamba anaweza kuondoka, lakini fukunyuku likasimama. Hapa babake aondoki mtu. Oho. Che! Hasira! Piga pale mezani. Sasa kulikuwa na matunda, matunda makubwa, matikiti, huma, machungwa makubwa vibaya. Mjomba! Cheki huma zinavyomkosa. Che! Hello. Oho, sasa maepo hayo mzee. Kamata kwanza kisu chake, yani iko kisu mzee kikija kwako ni baraa kama panga la helikopta. Lakini yeye mwenyewe amekishika. Peleka kwa Eriani. Che! Bwana mdogo ona ibalai. Chungwa linakuja. Oho! Kwepa. Bonge la chungwa. Sasa nawatafuta wako wapi? Anazunguka meza yake. Oho! Ibalai. Anawatafuta wako wapi? Eriani upande wa pili amezuiliwa na ndizi ndizi pale nini? Vikombe vikubwa vya fukunyuku rajabu. Lazima leo lazima niwakamate. Mjomba huyo hapa. Alipodondoka mjomba anaonekana. Sasa mjomba anaonekana, ikarushwa kisu. Oho! Eriani akakwepa ile kisu mzee, inapita hapa. Che! Bala. Itakuwaje? Akatupa moto. Huu moto alikuwa kuvutia sigara, akawa anachoma sigara pembeni, kwa makaa ya moto akayatupa. Kwake ni makubwa mno. Eriani kwake ni makubwa mno, unaona? Shangaa moto unakuja. Allah. Wapi wewe bwana mdogo katambaa. Sasa moto unamfuata, anachapa mariga ibarai. Oho! Yes! Akajirusha kutoka kwenye meza kuelekea chini, meza ka gorofa. La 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 la. Ase. Akakita pale chini. Okay. Basi kumbuka episode ya 6 ya Mashine Bomba Smart wanaita Aryan kutoka pande za Kariakoo ya Agrainali Koma. Ndipo napowakomeshaga pale. Inakuwa imekaa fresh kabisa na tunazidi kusonga mbele katika picha mpya wanaita Aryan.